Sylvia Francis Igula atafuatana na Mheshimiwa Lulu Guyo Mwacha. Mheshimiwa Asha Salum Moto ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuweka mchango wangu katika wizara yetu hii ya nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia zawadi ya uhai na kuweza kusimama katika bunge hili tukufu kuchangia hotuba iliyoko mbele yetu. Kwa dhati ya moyo napenda kutoa pongezi zangu na shukrani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono yake makubwa juu ya kutuletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu nzima ya wizara. Mimi kama nikiwa mjumbe wa kamati, kwa kweli tunaridhishwa na namna ambavyo wizara inapambana kutatua changamoto za wananchi. Tunawapongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na msemo ambao unasema kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukitafakari upya utaona kabisa nishati ndio injini ya maendeleo ya sekta zote. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivyo kwa sababu hakuna viwanda bila nishati ya umeme, hakuna biashara bila nishati ya umeme, hakuna hata hicho kilimo cha kisasa bila nishati ya umeme, lakini hakuna teknolojia bila nishati ya umeme. Na hapo Mheshimiwa Naibu Spika, utakubaliana na mimi kwamba nishati ndiyo injini ya maendeleo ya sekta zote. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna taifa lolote lililowahi kupiga hatua bila kuwekeza kwenye nishati ya umeme. Na hapa hata tukiangalia mataifa ambayo yamefanikiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, tukiangalia China, zamani ilikuwa ni taifa la kilimo, lakini leo China ni kiwanda cha dunia kwa sababu waliwekeza kwenye nishati ya umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa naomba nitumie nafasi hii kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamama shupavu, jasiri, mzalendo, mwenye maono makubwa. Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani, swala la upatikanaji wa umeme vijijini lilikuwa limefika asilimia 66. Lakini leo tunavyoongea, Mheshimiwa Naibu Spika, swala la umeme vijijini, upatikanaji wa umeme vijijini limebaki kuwa ni historia. Huyo ndio rais ambaye anatambua kwamba nishati ya umeme ndiyo injini ya maendeleo ya taifa letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona tumeshatoka kwenye levo ya vijiji, tuko kwenye vitongoji na kwenyewe tunapiga hatua, na muda si mrefu tunakwenda kumaliza tatizo la upatikanaji wa umeme katika vitongoji vyetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitume salamu za Wanarukwa. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani hajatusahau Wanarukwa. Wakati anafika, swala la upatikanaji wa umeme vijijini lilikuwa asilimia 58. Leo Rukwa vijiji vyote 339 vina umeme. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Rukwa tuna vitongoji 1816. Katika vitongoji hivyo, vitongoji 1507 vyote tayari vina umeme. Na vitongoji 300 vilivyobaki hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, vitongoji 156 tayari mkandarasi yuko site. Tunapotoa kura za kishindo kwa Daktari Samia tuna sababu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hayo ndiyo mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya katika sekta hii. Tunaona dhamira yake ya vitendo ya kutuletea maendeleo taifa letu kupitia nishati. Na hapa Mheshimiwa Waziri, mimi nikupongeze. Mheshimiwa Rais amewaamini sana. Nyinyi ni vijana, kasi yenu ni nzuri, tunafurahishwa na namna ambavyo mnamsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu yenu. Mungu awabariki sana, mnafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nilete maombi ya Wanarukwa. Pamoja na jitihada nzuri ambazo zimefanywa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye upande wa umeme tuna kituo cha kupozea umeme cha Malangali kiko wilaya ya Sumbawanga mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Sumbawanga tunachukua umeme pia kutoka Zambia. Lakini umeme ule unatutosha kwa matumizi ya mwanga na shughuli za kawaida.
Leo Mheshimiwa Rais ameshatoa bilioni 200 kuwawezesha wakina mama na vijana wakajikwamue kiuchumi. Wakina mama watahitaji kuanzisha viwanda vidogo, vijana watahitaji kuanzisha viwanda vidogo. Sasa tunahitaji kupata umeme wa uhakika utakaoenda kukidhi matamanio na matarajio ya wananchi wetu. Upatikanaji wa kituo hiki cha kupozea pale Sumbawanga Malangali utatusaidia sisi watu wa Rukwa kuwa na umeme wetu wa uhakika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu ulipaswa kuwa umekamilika mwezi wa 4 mwaka huu. Lakini kwa changamoto ambazo zipo, mradi huo mpaka sasa haujakamilika. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana kaka yangu, wewe ni msikivu lakini wewe ni mchapakazi. Nikuombe sana utusaidie kuhakikisha mradi huu wa kituo cha kupozea umeme wa Malangali unakamilika kwa wakati. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nina maombi maalum kutoka kwa wanawake wa mkoa wa Rukwa. Ukiangalia hali ya nishati safi ya kupikia katika mkoa wetu wa Rukwa, hii ni ajenda ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Moja ya ajenda zake anatamani kuona kina mama wa taifa hili wanatumia nishati safi na salama ya kupikia. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwetu sisi mkoa wa Rukwa hali ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ni asilimia 11.4 tu, na asilimia 88 ya wananchi wa Rukwa wanatumia mkaa na wanatumia kuni. Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe, wakina mama wa Rukwa wanahitaji wapewe elimu, wakina mama wa Rukwa wanahitaji waambiwe manufaa sahihi ya kutumia nishati safi, lakini wakina mama wa Rukwa wanahitaji kuwezeshwa vitendea kazi, hasa hiyo mitungi ambayo iko kwenye ruzuku, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua wakina mama ndio wako mstari wa mbele kuhakikisha familia zinakwenda vizuri. Kwa tutakapotatua changamoto hii ya kuhakikisha wakina mama wanapika vizuri, wakina mama wanapika kwa haraka, lakini wakina mama wanapata pia afya njema kutokana na matumizi safi ya kupikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, Rukwa tuko tayari kupokea mafunzo kutoka wizarani kwako wakati wowote, tushirikishe wanawake wapo, tutawaandaa waweze kupewa mafunzo, lakini pia waweze kupewa vitendea kazi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hapa kwa dhati ya moyo nilipongeze Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimpongeze Mheshimiwa Spika, lakini niwapongeze mawaziri na Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo tulishughulikia changamoto ya mafuta wakati imetokea siku chache zilizopita. Mheshimiwa Spika aliongoza vikao vingi, lakini pia timu ya wizara, lakini na waheshimiwa wabunge, maoni yenu na ushauri wenu. Ndiyo maana mpaka leo taifa letu lipo kwenye utulivu mkubwa sana. Waheshimiwa wabunge, mimi ninawapongeza sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimwombe Mheshimiwa Waziri, tumeona dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais na ameshaelekeza kwamba ofisi yake ibane matumizi, lakini hatujui vita itakwenda mpaka lini. Sisi kama serikali lazima tujiandae kuchukua tahadhari. Mafuta kama yataendelea kupanda, hali za wananchi wetu zitakuwa mbaya zaidi. Kwa kama serikali niungane na ushauri wa kamati, tujiandae kisaikolojia. Tumeona mwaka 2022 Daktari Samia Suluhu Hassan ilipotokea vita ya Ukraine alitoa bilioni 100 kila mwezi kwa ajili ya kuweka ruzuku kwenye mafuta. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tuangalie namna nzuri ambayo kama vita itaendelea, tuone namna nzuri ya kwenda kuwasaidia wananchi wetu ili wasiende kupata mfumuko wa bei. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa machache haya nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na ninaunga mkono hoja.